Mikakati iliyopo kwa GSM Ghalib Said Mohamed na taarifa iliyopo ni kwamba kocha Nasreddine Nabi ameweza kupewa ile pointa kubwa ya kutaka kurejeshwa kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu nikufahamishe kilichomshinda kocha Nasreddine Nabi sio kwamba labda Yanga walihitaji Nabi aweze kuondoka kwenye klabu ya Yanga, bali Nabi mwenyewe aliweza kuona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kutafuta changamoto na pia hata katika upande wa maokoto walivyokubaliana. Kwa hiyo taarifa iliyopo ni kuhusishwa kwa kocha Nasreddine Nabi kurejea tena kwenye klabu yake aliyeitengeneza na aliyetengeneza mzizi wa leo hii klabu ya Yanga imeweza kuwa ni klabu kubwa, klabu ambayo ni klabu yenye ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kila moja kwa wale mashabiki wa klabu Yanga wanaitumaini kabisa kwamba itakuwa ni wakati mzuri na itakuwa pia ni sehemu kubwa ya furaha yao, kwa sababu hakuna aliyetaka wala aliyependa kocha Nasreddine Nabi aweze kuondoka kwenye klabu ya wananchi, bali tu ilikuwa ni swala ambalo Nabi kama Nabi yeye mwenyewe aliamua kuondoka kwa mapenzi yake, kutokana pia na upande wa maslahi pamoja pia na kutafuta pia changamoto zingine katika timu ambazo aliziona zimeweza kumpa ofa. Ila taarifa tulionayo mpaka muda huu, pia uongozi wa klabu Yanga umeweza kukaa na kuamini na pia kuweza kuweka pia ile mikakati ya kutaka kuwarudisha baadhi ya makocha ambao wameweza kuonekana wakiwa na ubora, na mpaka sasa hivi kocha aliyeonekana kwamba ana uwezo wa kuifanya Yanga ikiendelea kuwa the best kwa muda wote ni kocha Nasreddine Nabi ambaye muda huu pia amekuwa ni pendekezo la GSM pamoja pia na baadhi ya viongozi kwenye klabu ya Yanga. The best thing to do ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe na kukeep in touch na Hatuboy Media.